It's about how you respond kwa mashabiki zako. Mimi usually hii interview ningeshaikata nilivyo na mood swing na hasira, lakini yani I wish ungeona online watu walivyokuwa wanakusubiria, na naongea na wewe watu wanazidi kujaa. They expected a good response kutoka kwa mtu wao ambayo wamemsikiliza for a very long time. Najua Bushoke, wewe sio just Ruta Bushoke, you are an icon, you have a legacy, you understand?
Sure. Sure.
So unapofanya interview na wewe, natarajia ile respect ambayo people wameput on you kuendelea kuwa pale. You understand, eh?
I do get you.
Sasa you are, no, you are being disrespectful. So unasema I don't give a damn about you being offensive. I don't care about you being whatever you're saying. Mimi I'm here because I'm a fan.
No, I care.
Nimefurahi. Subiri. Umesema you don't give a damn about kama nakuwa offensive.
I care. I care about you.
It's not about, no, you don't really care about me or your fans.
Ndo maana
Ndio maana unawajibu vibaya mashabiki zako.
I care.
Mashabiki hawa, you need to respect them vibaya mno. Hawa ndo wanavyomuongelea Bushoke, wanaongelea legend. Mi mwenyewe nakuchukulia legend. Hata kama hapa una you are being disrespectful, nakuchukulia you are a legend.
Yeah.
You understand? Sasa wewe umebuild your brand for a very long time, you know? Wewe mwenyewe ndo unatarnish your image vibaya. It's not about hutaki kujibu. It's okay, mtu anaweza akasema, kuna mtu anaweza akasema no, kuna mtu anaweza, you can go this hapa.
Huo ni mtazamo wako au mtazamo wa watu? Kwa hiyo wewe na wao wote mna mtazamo mmoja au wewe una mtazamo tofauti?
Watu wako. Mtazamo wangu uko hivi. Hamna mtu anayelazimishwa kujibu asichotaka. Na nafikiri hata watu wanakuja ni lavidavi huwa nawaambia, if you feel like you don't want to talk about it, unaweza ukasema I don't want to talk about it.
Umesikia swali langu la kuuliza?
No, no, no.
Wewe na wao mna mtazamo sawa au wewe una mtazamo tofauti na wao?
Mimi, you want my opinion?
Yes, is it inaenda no, baada ya kusoma unadhani mtazamo wako unaendana na wao au wewe una mtazamo tofauti na hapa tulipoongea?
Nisisome comment zao, niseme mi kama mimi. Mtazamo wangu na wao na watu wengine wanaonisikiliza ni mmoja. You are being disrespectful to the media. Hasa hapa kwa leo. Sijawahi, I don't know what's happening, but kwa heshima niliokuwa nayo kwako as a legend na mtu ambaye nilikuwa excited, leo ilikuwa sikukuu tukasema tufanye interview, no, this is Bushoke, Kid Kiomboi knows, hata watu wengine wa digital wajaja. So nilikuwa mimi niko excited just like the way your fans walikuwa excited. So hujani let down mimi peke yangu, ume let down mashabiki zako kutokana na majibu unayoyajibu. It's okay ungesema I don't want to talk about it, mambo yangu yako private. Yani kuna ways ambazo ungeweka watu wakaelewa, lakini unaweka jeuri, kiburi, unajibu vibaya, alafu these are your fans. Ndio maana mwanzo nikakwambia hivi, Bushoke, these are your fans. Unasema if they support, like kama wakitaka support poa, wakitaka support poa. These are your people.
Diva.
People are begging for fans, you know what I'm saying?
Diva.
Even navyoongea na wewe, mashabiki wako wananiambia nikate hii interview. Mimi mwenyewe ningekata long time, lakini nimekuwa very calm and I really wanted to get to know a lot.
Diva.
Lakini
Diva, let me tell you something. They should know whether this interview is cut, labda niongee kwa Kiswahili. Inabidi aelewe mtu, either interview inakatwa au isinge kuwepo.
DJ Mommy, can you play the music? I'm sorry guys, let's just cut this interview and like with Wasafi FM.
Nobody's not nobody.
Lovey dovey.